Chini ya The Look Company Limited leo ndio imefanyika official launch and seminar ya Miss Tanzania 2021, na hapa tupo na moja kati ya waliowahi kushinda taji la Miss Tanzania kwa mwaka 2018, Nelly Kazikazi. Mambo vipi?
Poa.
Freshi.
Fresh kabisa.
Hamchuji, yani mnapendeza kama kawaida. Mnajitunza vipi?
Ah, kawaida tu. Kawaida tu.
Gym unaenda labda kama unavyofanya wengine kulinda miili yao, wewe ni diet tunavyotoka hivi.
Mi siendi gym lakini nafanya mazoezi kawaida na nafanya sio mara kwa mara.
Hivi kumbe inawezekana?
Ah, mi nakula sana. Nakula sana.
Mimi naamini kwamba kustick katika mwili kama huu lazima labda uende gym afu ujibane labda asubuhi matunda tu na nini.
Inategemea sasa, kuna wengine sisi hatuna miili ya kunenepa au kuongezeka kiivo. Kwa hiyo unakuta tuko hapa hapa tu.
Sawa, tangu mwaka 2018 sasa hivi ni mwaka 2021. Umeona umeendelea kuwa historia pia imeshakusoma, umeona Ni fursa gani nyingi ambazo zimempata Nelly mpaka sasa hivi?
Ah, fursa naweza nikasema kuanzia 2018 umesema eh? Ah, nilifanikiwa kuwa ambassador wa TFS baada ya kushinda namba 2 2018. Then baada ya pale kuna miziki nikafanya kama video vixen. And then nikawa na project zangu ambazo nafanya. Kuna kampuni ambazo nimefanyia matangazo, lakini pia kuna shindano la Unitalent nimehost kama presenter. And yeah, hizo.
Hapo hapo kumbe Nelly pia ni presenter bana. Sasa mimi ningeacha tu kwanza afungue kipindi alafu tuendelee. Nelly mtupe kidogo sasa, mvaa usika ule utishe na tena ni TV eh.
Unajua kwenye presenting kuna presenter tofauti tofauti. Kuna presenter wa sherehe, kuna MC, yes, and then kuna presenter wa kama wewe hapo unavyonihoji mimi. Mimi nafanya kama unavyonihoji mimi hapa.
Unataka kunihoji?
Inawezekana ukiachia mic mimi nafanya. And then kuna sasa mimi mara nyingi na host kwa sababu inakuwa kama ni shindano, kwa hiyo tuna host on stage. Umeelewa? And then mimi nilikuwa nafanya backstage kama hapo unavyonifanyia wewe yani. Yeah.
Sawa sawa bana. Kuna video umeongelea kuwa video vixen ni moja kati ya sehemu ambayo hata mimi nimekuona mara kadhaa, mara nyingi sana na una perform vizuri sana. Nimewahi kutana na mtu anapenda sana smile yako katika videos na vitu kama hizo pia. Ushamjua. So hongera pia. Hii passion ilitoka wapi?
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui hata kama naweza kufanya. Baada ya kuitwa video ya kwanza nikashangaa nimeitwa na ya pili na tatu, lakini sijioni kama mtu ambaye napenda sana kufanya hizo video vixen, hapana. Lakini ni kitu ambacho naweza kukifanya. Kwa hiyo nafanya pale ambapo mimi nataka, lakini sifanyi kama kazi ambayo niko professional video vixen, hapana. Yeah.
Nakumbuka mimi wakati naanza utangazaji, jamaa wangu mmoja wa karibu aliwahi kuniambia, "We tangaza unaweza," lakini haikuwa ndoto yangu pia. Nani ambaye alikuambia wewe, we nenda kashika, nenda kajioneshe pale unaweza, ukatoka poa?
Okay, nilikuwa na mtu wa karibu ambaye aliniambia kama una kwa mbali naweza nikaigiza. Kwa hiyo akaniambia kama unaweza kuigiza video vixen haina shida. Kwa hiyo video vixen kasoro kucheza. Unajua video vixen pia kuna wale tunaoigiza, afu kuna wale wa kucheza. Kucheza sijui. Lakini kuigiza, Director Kenny ndo nilifanya video yake ya kwanza ya Kilio Lava Lava. Basi nikafanya ikatokea vizuri, nikaitwa ya pili, ya tatu, tukaendelea. Yeah.
So tumeona kuna Kilio, kuna video ya Mbosso, tumeona kuna video ya Zuchu na kuwepo. So kuna msanii mwingine wa nje ya Wasafi ambaye ushawahi kufanya naye kazi?
Ipo nimefanya Today ya Chris Lunda Lunda, nimefanya Tike, Manmo. Kuna video nyingine zaidi ya hapo? Hamna. Hamna.
Naona ni Nelly ana ka chemistry na Wasafi, yani azizidi mbili za nje ya Wasafi hao.
Mimi sijui yani.
Kenny huyo.
Wasafi hamna ninayemjua zaidi ya Kenny tu. Kenny tena, ni Kenny aliniita ile video ya Lava Lava na ya Zuchu. Basi.
So hii ya Mbosso alikupigia mwenyewe Mbosso?
Hapana, Mbosso alinitafuta Noel, yule the stylist. Yeye ndo alinipigia akaniambia tukafanye. Yeah.
Kuna ule ukawaida wa madirectors akishamtumia mdada labda mara mbili mara tatu anashindwa tena kumtumia katika nyingine. Wao wameendelea kukuamini wewe.
Mimi nimetumika mara mbili tu. Na mara mbili zenyewe ni mara tatu ndio, lakini zina interval kubwa sana. Video yangu ya kwanza nimeshoot ile ya Lava Lava ilikuwa 2018 na 17. 17, 17. And then nikaja nikashoot, nika shoot ya Zuchu Mwaka jana. Mwaka jana, mwaka juzi ile video imetoka ya Zuchu. Kama sio mwaka jana, mwaka juzi. And then nimeshoot sasa hivi ya Mbosso mwaka huu. So kuna interval kubwa sana ni ya Zuchu na Mbosso zimeunguzana kidogo, lakini kwanza nimefanya Lava Lava ni muda mrefu sana.
Na mpaka sasa hivi najua zimekupa mafanikio makubwa sana pia na zimekufungulia milango. Kuna watu ambao walikutafuta labda baada ya hapo, wengine labda ndani au nje ya nchi?
Kwa kusema ukweli nilianza kutafuta tokea video yangu ya kwanza. Watu wengi sana walinitafuta. Na hata nikifanya ya pili naendelea kutafuta. Lakini ni ndio hivyo kama nilivyosema, sijabezi sana kwenye video. Alafu mimi kufanya video naangalia sana wimbo unataka nini, kwa sababu ukinisikilizisha wimbo tu mimi najua na play part gani. Kwa hiyo huwa najichagulia kabisa, unataka nifanye video yako, nitumie nyimbo. Kwa hiyo nikisikiza nyimbo tunajua kabisa nyimbo inataka mimi nifanye nini. Kwa kuna nyingi nakataa. Ya, kuna nyingi nasema hii siwezi, hii nitafanya. Kwa hiyo yeah.
So ile Mbosso ulivyoambiwa kwamba ile idea ya usultani sultani ile, ukaona kwamba mimi ndo nakaa sasa ushombe hapa wameupatia.
Ile ya Mbosso niliambiwa natafuta mtoto wa fulani, yani Mwarabu, Msomali na nini na nini. And then nikasikiliza wimbo, akasema mimi ndo main character, lakini video ina utamaduni kama wa video ya Lava Lava. Yeah. Kwa hiyo akasema okay, I can fit in the story. Yeah. Kwa hiyo hata mavazi yalikuwa kwa decent na nini.
Kulikuwa na changamoto yote katika kushoot ile video?
Changamoto yes, kama mbili hivi. Kwa sababu kwanza video haikushutiwa hapa, mimi ni mwanafunzi nasoma. Kwa hiyo ikabidi, afu tuko na karibia test. Kwa hiyo ikabidi ni skip, niende Tanga to shoot, nirudie kwa changamoto moja, alafu amna changamoto nyingine. Hiyo ya pili, kuna kipisi kimoja kwenye video ya Mbosso. Wameshoot anacheza hivi, palikuwa pana jua linawaka. Tumekaa kama masaa mawili na choma. Hapo unaposhuka kwenye ule farasi watu walikuwa wanajua mnaona ni kawaida, ila mimi pale yani nachoma, najua bala ni jua ilikuwa tatizo kwa ile siku. Lakini ni kazi, ni I think ni kitu ambacho kiko manageable yani kwenye kazi ya.
Shilingi ngapi labda walikupatia? Si mbaya ukasema, si ujigambi, lakini unawa inspire vijana.
Mimi huwa mara nyingi sisemi nalipwaga shilingi ngapi, kwa sababu inakuwaga ni maelewano na mtu ninayefanya naye video. Yes. Kwa mtu akitaka kufanya video na mimi ananitafuta tu, tunaelewana, basi nafanya kazi.
Sawa. Nelly amewahi kushiriki Miss Tanzania, Nelly amekuwa tena video vixen. Tasnia zote mbili huchukuliwa kama watu fulani cheap sana. Jamii inayokuzunguka inakuchukuliaje?
Ujue mwisho wa siku inategemea na tabia yako. Mtu anaweza akakuchukulia cheaply kwenye tasnia unayofanya, lakini wewe unajiwekaje? Hicho ndo kinamata. Mimi sijabadilika, niko vile vile. Washikaji wangu wale wale. Niko hamna tabia ambayo imebadilika kwangu. Kwa hiyo hata mtu akisema ananichukuliaje, inabidi anipe, atoe evidence, unanichukulia hivi, nimefanya kitu gani? Hata kama nilikuwa tasnia ya urembo, kuna kitu nimefanya ambacho kilikuwa kibaya? Hakuna. Sawa, nimefanya video, kuna video nimefanya nimekaa sijavaa decent? Hakuna. So inategemea na wewe unavyojiweka na standard zako, basi ndio mtu atakavyokuchukulia.
Sasa. Kwa hiyo hili lilikuwa limezungumzwa kidogo na limeulizwa kwenye moja kati ya maswali kwenye press, sawa eh? Kuhusiana na swala la ni vipi ambavyo nyie mmejikinga na kuweza kuonekana kwenye zile spotlight kama wanavyosema, maskendo manini, kama ambavyo washiriki wengi wa Miss Tanzania tumewahi kuwasikia na kuwaona mpaka sasa hivi. Nyie mnajilinda vipi?
Naweza nikasema mimi ndo wa kwanza kwenye shindano la Miss Tanzania, ndio amechukua Basila. Sisi ndo ile cream ya kwanza tuseme. Kwa namna moja au nyingine, naweza nikasema Basila amejitahidi kwa sababu kama mwalimu amemchukua kwenye shindano langu. Matron na mwalimu yule wote nimeshindana nao kwenye shindano la 2018. So mwalimu ametoka kwenye shindano langu, Matron ametoka kwenye shindano langu. Ni vitu I think ameweka kama family fulani hivi kuanzia ile 2018 tumekaa kwenye cave yetu wenyewe ambayo mtu akikosea unamrudisha. Yani it's easy mimi kumrekebisha Sylvia ambaye ni Miss Tanzania mwaka juzi. It's easy mimi kumrekebisha Rose, nani Rosie. Yani ni ile tuna ile kitu ambayo sio kila mtu yuko na mambo yake. Yeah. Kwa hiyo I think mtu akikosea au akienda nje au kuna ile fear pia unaweza kusema nikifanya hivi fulani atanichukuliaje. Kwa hiyo afu kingine ni kwamba tuko wadogo, yani kuanzia huo mwaka mpaka sasa hivi sisi ndo wakubwa. Kuendelea mbele wote huko mpaka leo bado wanaendelea kuwa wadogo. Kwa hiyo ni kama they look up to us. Kwa kama sisi hatujafanya makosa mpaka sasa hivi, wao watafanya nini? Labda sasa wao wachukue kuanzia historia ya nyuma kabla yetu. Sawa? Yeah.
Wote mnapitia kambini, sio?
Kulikuwa na zile skendo miaka yetu sasa sisi wakati tunakuwa kuwa na tunashuhudia yale mashindano ya Miss Tanzania, tunasikia kulikuwa na kambini na zile tabia za maPDG labda kuwasumbua mabinti na kutoka mpaka apitishwe kwa huyu atumike hivi na hivi. Kwani utofauti wa kambi zilizopita na kambi za Basila ni nini?
Kwamba sasa hivi hazipo au
Ndo tunaulizia wale maPDG bado wapo, wale wazee labda mpaka ufanyike hiki ndo ushinde bado zipo au
mimi naamini kama Basila alivyosema kwamba shindano la Miss Tanzania kila mtu analiangalia, kila mtu anakuja kwa intention yake. Kuna watu wanakuja kuangalia wapate wasichana, kuna watu wenye hela wanakuja kuangalia kutoka kwenye stage pale naye. Kwa kila mtu anakuja na intention yake. Naweza nikasema cha utofauti sana sana ni kwamba tu tunaambiana ukweli. Yaani mwisho wa siku tunajua hivyo vitu vipo. Lakini ukiamua kwenda ni umeamua kwenda.
so bado wapo.
Wapo wengi tu na hawawezi kuacha kutokuwepo. Wapo, wataendelea kuwepo. Lakini ni jinsi ambavyo mimi nakaa vipi, yeye atanichukulia vipi. Ni jinsi ambavyo Rose atajiweka vipi, yeye atachukuliwa vipi.
Umewahi kuiface moja kwa moja changamoto kama hiyo, yani jamaa ikakusoti yule
Nimewahi.
kaje?
Ikawa kawaida. Ikawa kawaida tu.
Uliweza vipi kupishana na wazo?
Mwisho wa siku unataka nini unajua inakuja. Kwa sababu kama hela, hivyo sijui material, vitu vipo tu, sio mpaka upedeshea. Kupata unaweza kutoka barabarani pia ukutana naye mwingine akakupa. Lakini wewe unataka nini? Inakuja, natumia kichwa, tunatumia akili. Unataka nini? Ukijua unataka nini unaweza ukatoka tu salama kabisa. Yeah.
Lakini walikuwa wanatajwa kuwa na mahusiano ya karibu kabisa na waandaaji, that's why ikawa na ulazima wa wengine wanalazimika kufanya ili waweze kutoka na kuweza kushinda. Kuna ukweli kwamba kulikuwa na watu wanakuwa na yaani sema ukaribu sana na waandaaji, ndio maana wengine mnakuwa hamna choice, mnalazimika kufanya hivyo.
Mwisho wa siku sijui, lakini inawezekana kwa sababu sio tu kwenye shindano la Miss Tanzania, hivi vitu vipo hadi makazini, vipo mashuleni, unakuwa karibu na mwalimu ili ufaulishwe, unakuwa karibu. Ni vitu ambavyo vipo kwenye kila area. Lakini ndio hicho ninachosema, ni wewe kutumia akili yako unatokea wapi. Basi, kwa hiyo inawezekana hata kwenye Miss Tanzania pia vipo waandaaji wakawa, kwa sababu hata waandaaji wapo ambao ni wanaume. Akinitamani mimi, obviously mimi nitataka kushinda, atanishindisha kwa sababu kuna vingine vinaendelea. Lakini sasa ndio hivyo basi, Basila naweza nikasema kwa namna moja amejaribu sana kui-control hivyo vitu, yani anajaribu sana kuvicontrol sana. Labda kwa sababu na yeye ni mwanamke anaelewa. Yeah.
Moja kati ya movie bora sana ilikuwa Miss Bongo. Ulikuwa unaifahamu ile movie alichezaga Aunty Ezekiel kama sikosei? Ulikuwa bado hujazaliwa.
Mwaka gani?
Ulikuwa bado mdogo.
Mwaka gani? Unajua miaka yangu hapa.
Sasa Miss Bongo ilileta maisha halisi ya nyewe walimbwende mnaposhinda. Uliposhinda uliendelea kuwa na boyfriend wako ambaye ulikuwa naye before hujawa mshindi na kufahamika kama moja kati ya mamisi ambao alienda nafasi ya juu kabisa katika shindano.
Okay, kipindi nashiriki Miss Tanzania unamaanisha, si ndio? Niliendelea kuwa naye.
Boyfriend wako yule yule akupigwa chini.
Hapana. Okay, vilitokea vya kutokea, lakini sio kwa sababu ya mimi kushiriki umisi. Ni mambo tu mengine ya kawaida ambayo hata nisingekuwa Miss yani angetokea pia. Kwa hiyo, lakini yeah, nilikuwa naye bado.
Kiaje yani? Yani ni baada ya kuwa Miss mkaachana.
Hapana, hatukuachana baada ya mimi kuwa Miss. Nimekwambia nilikuwa naye baada ya mimi kuwa Miss. Lakini huko mbele tukaja kuachana, lakini sio kwa sababu mimi nilikuwa Miss. Ni mambo ambayo ni ya kawaida yani, sio kwa sababu na title ya umisi ndio tumeachana, hapana. Ni mambo ambayo hata wewe ungeweza kuachana na girlfriend wako tu, sio kwa sababu wewe ni mtangazaji. Ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mahusiano vya mara zote vikasababisha tukaachana.
Alizidisha wivu.
Hapana.
Alifanyaje sasa? Alifuma message.
Sasa hiyo siwezi kusema. Siwezi
Sishapita, labda unaweza kuwa unawapa funzo mamisi ambao wanakuja. 2021 nyewe ndo mmekaa hapa mbele wanawatazama ambao wanakuja wajifunze pia.
kujifunza, siwezi nikajifunza nikamfundisha huyo miss anayekuja kwenye media. Nitamsubiri afike, atakapokosea ndo nitakapomfunza, au nikaona napotea ndo nitakapomfunza, lakini siwezi kaeka. Ni vitu ambavyo viko more privately.
Sasa hivi uko single au taken au vipi?
Taken maana yake ndo nini?
Tayari ushachukuliwa booked.
Sina pete lakini.
Bado mnasomana tabia.
Bado tunasoma na tabia.
Ila uko naye.
Umeongea vizuri. Umeongea vizuri sana. Bado tunasomana tabia.
Okay. Usumbufu wa mastaa unaopata.
Hapana. Sio sana.
Star wako.
Kwa Sababu naweza nikasema kwa namna moja au nyingine yani nina limit na boundary ya kuonekana na kuna muda nakaa mwenyewe, afu kuna muda nikiamua naibuka. Kwa hiyo unajua, yani kwangu mimi siamini kwamba kuwa star ni lazima kila siku nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye kile, yani kwamba kila mtu kila siku anione. Haimaanishi hivyo. Kwangu mimi hiyo sio kuwa star. Kwangu mimi kuwa star ni kufanya kitu ambacho watu wanakikubali. Hata kama utakifanya mara moja kwa mwaka, ukaja ukifanya tena mwakani. Ni tofauti ya kuwa star na kuwa famous. Famous utakuwa famous kila siku. Lakini kuwa star ni kitu kingine. Star ni kitu ambacho nafanya very important afu hakitokei kila siku. Kwa hiyo nahisi kama nimejitenga fulani kwa nafanya vitu ambavyo pale napata opportunity ya kufanya nafanya. Vikiisha naendelea na vitu vingine ambavyo vinakuwa daily routine. Yeah, kwa hiyo usumbufu naupata lakini sio sana.
Umefanya kazi na moja kati ya msitu mkubwa sana, afu una wanyama wengi. Ule msitu ukimaliza kazi zao ukitoka hivi hivi, bahati Wasafi. Sawa eh? Mpaka sasa hivi tuambie, yani usiwe mwongo mwongo. Vijana wa Wasafi wamekusumbua sana kwenye kazi na nini. Sasa kuna
Hapana, sijawahi kusumbuliwa na mtu yoyote Wasafi. Hili ni swali nalipata sasa hivi mara ya 5 kama sikosei.
leo ulijibu kwa usahihi kabisa.
Aya, okay. Mimi kazi na Wasafi kwanza, sitafutwi na wasanii wenyewe. Natafutwa either director au stylist. Alafu nikienda kufanya kazi, yani nimefanya kazi nimemaliza imeisha. Nimelipwa tumemaliza, kwa sababu hata kulipwa silipwi na hela yatoka kwa msanii, lakini sio msanii anayenipatia hela. Aliyenitafuta ndio anayenipatia hela. Kwa hiyo mwisho wa siku umenilipa, tumemalizana. Kwa hiyo mimi sina ukaribu na ukaribu unatokea labda pale ambapo na mara nyingi itokeagi mara nyingi, kwa mfano labda ile msanii inabidi akuelezee concept ya nyimbo inahitaji nini na nini na nini. Mara nyingi mimi kuweka vitu viwe vifupi, namwambia mtu alinitafuta tu arrange meeting tukutane, nakutana na wewe na huyo alionitafuta akiwepo, tunaongea concept ya muziki, tumemaliza. Kwa hiyo sina ule ukaribu na wale wasanii. Kwa hiyo hakuna msanii alinisumbua wa Wasafi.
Yaani nilikuwa nataka kugusia hapo hapo niongezee, muonekano wako ndo ugonjwa wa Mbosso kwa watu wanavyotafsiri.
Kweli kabisa.
Penda muonekano huu, wanawake wa design hizi na nini. Ukuwahi kupata usumbufu wowote labda kwa Mbosso?
Hata namba yake sina. Hata account yake Instagram hatuchat DM. Zaidi ya alivyonitagi pale vikaisha pale pale.
Lakini ni mtu aina gani anapokuja kwenye kazi?
Mimi yeye. I think ni mtu ambaye ni rahisi kumzoea ikija kwenye kazi. Unajua kuna mtu anaweza kufanya naye kazi, akawa yuko serious, yani hadi ukiambiwa umshike hivi huwezi, yani unaogopa. Lakini yeye yuko more free kufanya naye kazi, yeah.
Ana peti peti.
Hajawahi kunipeti. Hajawahi kunipeti.
Mbosso anawashikaga.
Hamna. Mbona mimi hajawahi kunishika? Hajawahi kunishika.
Sasa kwa mtoto wa sultani.
Concept yangu ilini favor, eh. Character yangu ilini favor.
Salimika.
Sawa bwana.
Sawa bana, imekuwa time nzuri sana. Neno lolote ambalo ungependa kuambia mashabiki zako na Watanzania ama ambao wanakutazama kama role model, ni wakati wako pia.
Mimi napenda kuambia tu kwamba wasikate tamaa na waendelee kuamini katika kile wanachokiamini. Ipo siku kitafanikiwa tu, yani hata kama sio leo sio kesho. Kila mtu ana muda wake wa kufanikiwa. Inawezekana mimi nimefanikiwa leo, unafanikiwa kesho kutwa. Kwa hiyo tuendelee kuamini yani. Yeah.
Amewahi kuwa mshindi wa Miss Tanzania 2018. Hivi Tanzania ina herufi ngapi? Moja. Nahesabu mpaka tatu.
Na
Tanzania ina herufi ngapi? Moja.
subiri. 6. 7. So 7. 7.
Asante kwa time yako.
Haya, asante.
Eh bana, kupitia Mwendokasi TV, asante sana kwa kucheck TV yetu, na si mbaya kama ukasubscribe hapo chini, like, share na kucomment. Usisahau pia tukufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram kama Mwendokasi TV, lakini pia Facebook as Mwendokasi Media. Mimi naitwa Kide the Best, KIDDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Behind the camera Mr. HD himself, anaitwa JM John Monga. We out.